Mwaiwe na mugonile mwaiwe na. Mwaiwe na mugonile mwaiwe na. Mwaiwe na mugonile mwaiwe na. Wazee wangu, babu zangu, nimekuja mimi mwanenu. Hakuna siku nimechukia kama ya leo. Nimechukia sana, nimechukia sana na nimeumia sana. Haiwezekani huyu anayejiita mfalume, ambaye ni mfalume wa hiki kijiji, ameniondolea kijana wangu mpendwa ambaye nilikuwa namtegemea kwenye kazi. Sasa nami nimekuja hapa mnisaidie nguvu za kwenda kumsambaratisha hasiwepo tena duniani, maana nimekereka sana. Mwaiwe na mugonile mwaiwe na. Mwaiwe na mugonile mwaiwe na. Mwaiwe na. Nami nimeamini sitowaangusha, naenda kuifanya kazi na hatakuwa mfalume tena, bali atakuwa mfu kati ya wafu. Niliwapa onyo mara ya kwanza, hamkusikia. Leo ndio siku ya kifo chako.
Nyamaza wewe. Kabla hajafa mfalme utatangulia wewe. Mganga gani wewe?
Nisikilizeni, niliwapa onyo mara ya kwanza, hamkusikia. Sasa na nidaisitoshe, nikamtuma kijana wangu mkampoteza. Nimeamua kuja mimi mwenyewe.
Wewe kama nani kwenye kijiji changu? Kwenye kijiji changu wewe kama nani?
Kwanza nisikilize, huna mamlaka yote katika falme hii. Ondoka kwenye himaya ya mfalme. Nenda.
Mnafanya nini? Malkia! Ngenenge safi.
Safi.
Ngenenge safi.
Safi.
Nawapa agizo. Mumtafute mganga popote alipo. Mumlete hapa akiwa hai au amekufa. Msipofanya hivyo, mtaua watu wazima pamoja na watoto wenu.
Wapi?
Wapi? Haipo hiyo.
Wapi? Hamna.
Wewe mwenyewe.
Umezoea.
Umezoea sasa hivi. Mwenyewe.
Tumpe. Hiyo dawa kwa penye nataka ni tuitoe dawa wenyewe hapo.
Nawe si ukae kwanza.
Sina muda wa kupoteza, tumpe.
Sawa, kaa hapa kwanza na kuonyesha.
Dawa hapo?
Ndio, ipo dawa hapa.
Hebu kuwa serious bwana. Tumpe. Mbona peupe tu hapo?
Mimi nakwambia hapa ipo dawa, mimi naiona kabisa na ni muda mrefu sana niliwekea hapa.
Kuna dawa hapo?
Ndio, hapa ipo.
Hapa.
Ndio. Janti. Janti.
Mfalume! Mfalume, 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 ngome yako imekwisha. Umekwisha utawala wako. Mfalume, mfalume, ngome yako imekwisha. Leo ndio unaenda kufa, umekufa. Mfalume, umefanya vibaya. Umefanya vibaya. Huyu umefanya kitu kizuri. Leo ndio umekwisha mfalume. Umekufa leo mfalume. Ngome yako imesambaratisha. Hukutaka kusikia.
Majamaa wewe, sijui jana ulipona kweli.
Da, mwanangu, yani basi tu Mungu mkubwa.
Tatizo wewe kicho kinachokufelisha unaendekeza mapenzi. Ulikuwa na demu wako jana afu ukuona hata tetemeko ambalo lilitokea.
Ah. Kweli mimi sijaona jana tetemeko.
Hebu acha bwana. Jana watu tulipoteana hapa.
Kilichonikuta jana, nimetoka shamba jana, ila kilichonikuta nimekimbia kama mweu mpaka kijijini kufika. Jamani, kijiji kimechafuka vibaya sana.
Nini kwani mwanangu?
Babu.
Eh.
Jana nimekutana na kisanga.
Ah, we dogo mwoga.
Hamna.
Sio kutolewa mbio.
Usiseme uoga mzee. Jana ilikuwa changamoto babu.
Kweli?
Mimi mwenyewe jana tulikutana na tetemeko zito sana hapa kijijini unajua. Cha muhimu hapa inabidi tudiscuss kuhusiana na kukikwamua kijiji chetu.
Unaongea na maana.
Maana tusipofanya hivyo kwa haraka kama vijana wa hiki kijiji, mwisho wa siku kila mmoja ataendelea kupoteza maisha. Kama unavyoona kwa mfalme kule, walinzi wake wote wawili wamefariki.
Ah, kweli?
Hilo kumbe una taarifa hizo?
Ah, hiyo taarifa sina.
Haukupata?
Ah, sijapata.
Wamefariki wawili. Afu kwa mazingira ya ajabu ajabu tu, afu hatuelewi amefariki fariki vipi. Katika historia mimi ninachojua ni kwamba eti mfalme alishawahi muaga mfalme wa kwanza katika kijiji hiki.
Ah, kwa kutamani madaraka.
Kwa kutamani madaraka.
Ndio matatizo sasa.
Sasa
Tukamchane mwanangu.
Sio kumchana huyu, nitakiwa kumtafutia yule mganga amuue.
huyu mshenzi huyu eti tukamchana, utamchana utamweza yule.
Tunamchana kwanza nini? Mbona mfalme tu mtu kama sisi tunamchana bwana, unachokifanya sio?
Cha kwanza tu kabla hujafika kumgusa mfalme, ushakutana na walinzi wake.
Inatakiwa tumfuate mganga. Ukisema tumfuate mfalme, maana wewe peke yako ndio utakaye kufa, afu si wengine wote tutabaki.
Nimekuona mara nyingi sana. Na mara nyingi wewe umekuwa kielele sana. Eti askari. Askari, eti askari wa mfalme. Sasa leo utaeleza kilichomnyoa manyoya kanga. Umekuwa kielele sana.
Na kupotosha potosha wanakijiji. Sasa leo ndio siku yako. Wewe kuanzia sasa utakuwa mfalume wa baadaye. Yule mfalume hana chake tena.